Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, Awamu hii nimeumia sana.
Ikaja kuanguka.
Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji.
Mvua kubwa iliyonyesha mkoani Rukwa, manispaa ya Sumbawanga mjini, kijiji cha Luwa yaleta maafa na baadhi ya wakazi wa kijiji hicho kukosa makazi baada ya nyumba zao kuezuliwa na nyingine kubomolewa na upepo mkali ulioambatana na mvua hiyo. Hapa ninaye shuhuda aliyeshuhudia tukio hilo. Habari zenu ndugu wa Tanzania, naitwa Focus Mwenda, ripota wa LUWAA TV. Samahani ndugu yangu, naitwa nani?
Naitwa Joseph Selis Katepa.
Unaweza ukatuambia hali ilikuwaje kabla na baada ya mvua kunyesha?
Kiujumla jana tumekaa hapa ndani, ilitokea upepo mkali sana na mvua ndipo ilipoanza yenye upepo mkali sana ikiwa na ukungu mkubwa, yani mkali. Kwa hiyo mvua ilivyoanza, kwa kweli upepo ulitokea mkali sana, yani upepo mkali sana. Hii nyumba yangu hii ilikuwa inainuka inashuka, inainuka inashuka. Ndipo pale mimi nilivyotoka, manake nilikuwa nimemlaza huyu mtoto wangu ndani, nikamchukua mtoto na kukimbilia kwenye nyumba nyingine.
Pole sana. Una neno gani kwa serikali?
Mimi naishauri serikali pamoja na mama yetu rais wetu Samia, tunaomba kabisa kama itawezekana basi atusaidie kwa hawa wenzetu waliopatwa na majanga, basi wapewe chochote, kwa sababu wengine ndo hivyo hawana makazi pa kuishi, bado vitu vyote vimeloa. Kwa hiyo kama wanaisikia hii sauti, naomba basi wawasaidie ili waweze kupata sehemu za kuishi.
Subscribe to my channel.